Sidhani kama mtu mwenye akili timamu unaweza ukamchukua mtu ukamuogesha dawa au ukamweka kwenye mbuyu. Hayo si mambo ya kwenye sinema za Kinigeria. Hapo akaleta hizo kelele, yupo hapa. Labda yeye aseme kwamba alikuwa na maana gani ya kuweza kuzungumza kitu kama hicho. Na hata ukimuuliza atakupa sababu zake. Kwa upande wangu naona kama mzazi na samehe na vitu vinakuwa vinaendelea. Lakini unajua watu kwenda mjini wanatumia vitu vingi sana ili na wao waweze kwenda. Sasa wengine wanatumia vibaya jina langu na ni wengi ambao wanatumia vibaya katika kunichafua ili wao waweze kufika sehemu nyingine.
Haikuharibii hiyo kwenye brand yako na kwenye shughuli zako na kwenye maokoto kama hivi?
Kwa sababu sio ya ukweli ndio maana hainiharibii. Ingekuwa ya ukweli ingekuwa inaharibu. Kwa sababu hainiharibii chochote isipokuwa inaletaga taharuki, yani inashtuaga watu, yani from nowhere hata watu ambao wanafanya nao kazi wakisikia hizo mambo wananipigia simu na kuwaelekeza kwamba shida ndio hiyo inapotokea kwa vijana ambao wananizunguka.
Yeah.
Sawa na
Pengine kuna simu yote ambayo ilikuja kutoka kwa madistributor, sababu nafahamu ni comedian wa kwanza Tanzania kusaini na Ziki, lakini pia kuwa distributed. Nashangaa hilo, watu wengi huwa walisemi Mkojani, sijui una chuki nao wachezaji wenzako, haijakupa shida kama distributor kama Ziki kwamba watu tunasikia hiki na hiki kuhusu ushirikina na nini?
Kwa sababu ni uongo na hata hao ambao wanafanya nao mimi kazi, mfano kama Ziki, wakiangalia tu wanaona kabisa hiki kitu huyo anachokizungumza hakina ushahidi, kwa sababu unatakiwa uongee kitu kwa ushahidi, sio uje tu useme tu kitu ambacho umeongea kwa utashi wako. Kwa hiyo hainipi shida yoyote, haijawahi kunipa shida, isipokuwa inaniharibia kwa watu ambao wanauelewa mdogo, wengine wananichukia kupitia hayo maneno.
Sa
Unajua unaweza ukasema mtie mtu makofi kidogo.
Okay, sorry, hapo kidogo, hapo kwa kazia.
mimi hapo hapo ngoja nikazie hapo hapo.
So sorry.
Na kingine brother, unahisi ni kwa nini kila comedian akija kwenye industry ya uchekeshaji lazima atalinki jina la Mkojani na itakuwa ni uchawi way, yaani lazima kuhusishe tuna imani za kishirikina, sijui Mkojani aliwahi kunipeleka kwa mganga, sijui tukafanyaje. Watu wamekuwa wakijipatia umaarufu kwa design kama hiyo. Ulishawahi kukaa labda pengine ukafikiria kutafuta mawakili ambao watakuwa wanakusaidia kwa mtu akikuchafua wawe iwe rahisi kukulipa au kuwapeleka kwenye sheria?
Au wewe mwenyewe unapenda ni hicho ambacho unakifanya?
Unajua nilivyokuwa Mkojani niliamua kuweka kapu mbili barazani kwangu. Kapu ya kwanza ya kupokea mambo mazuri kama hivi, likija zuri napokea. Kapu nyingine ya kupokea mambo mabaya, likija baya pia napokea. Kwa hiyo kwa sababu sio wote, kuna wengine wananisema vizuri, wengine wananisema vibaya. Kwa hiyo hata ambao wananisema vibaya mimi waga naumia kama binadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anapenda kusemwa vibaya. Baada ya hapo namwachia Allah, kwa sababu yeye ndo anaujua ukweli. Na ndio maana hainitetereshi. Inaniumiza kama binadamu, kwa sababu hakuna binadamu anopenda kusemwa katika mambo ya ajabu kama haya. Labda ikifika kipindi ya yakija nitasema jamani kweli, lakini kama nina uwezo wa kusema nimiliki mbuyu uwe na watu kwa nchi hii ya Kitanzania, hebu mpishe huyu ndo alileta hizo story.
Angekuja kwanza tumuone.
Yani huyu yeye ndo aseme yani kitu gani kilimfanya yeye akurupuke aweze kusema kwamba namuogesha dawa, sijui namlipa shilingi 50,000. Na wakati anafanya hiyo interview mimi sikuwepo nyumbani. Mimi nilikuwa nipo katika shughuli zangu huko za chaka tu chaka. Lakini from nowhere alinipa taarifa tu kwamba naenda kufanya interview na media fulani, nikamwambia sawa, nikatimiza majukumu yangu kama manager wake. Baada ya interview kutoka, hata mimi pia ikanipa taharuki, bwana ndo interview ulioenda kufanya hii. Sasa alipokuja baadaye kuja kunielewesha, nikamwambia mimi nimekuelewa, lakini sasa unatakiwa uwaambie Watanzania nao wakuelewe, lakini mimi nimekuelewa, najua nini unachotafuta. Sasa waambie watu wakuelewe.
Cha kwanza mimi nipende kusema kwamba naomba radhi. Hata kile kilio ukikichunguza sio kilio cha ukweli, ni just like a jokes. Unajua mimi ni comedian na lengo la ile content kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kuchekesha, na ndio maana nikawa nalia, mwisho wa siku nikaimba mle mle ndani. Kwa hiyo ukiangalia vipande vipande ni itakuchanganya, lakini ukiangalia yote kwa pamoja utagundua hii ni pumba. Maswala mimi kwa umri wangu nilofikia sasa hivi kwa babangu huyu hapo kwamba anitoe moja kwa moja anipeleke kwenye mbuyu aniogeshe damu, ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa hiyo ukiwa na akili timamu utagundua kabisa kwamba hii plank uongo hapa. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo niombe radhi kwa watu ambao walielewa vibaya ile interview na nipende kusema kwamba vile vitu ambavyo nimeviongea pale sio vya kweli jamani. Kwanza Mkojani ni mtu ambaye anayefahamu dini, anajua kila kitu. Kwa hiyo
Usiseme kwa sababu nipo hapa unanipamba, kwa sababu nipo, yani sionekane kama nimekuwekea bunduki.
Na alitaka kukata makofi muda fulani.
Sio, umeshanielewa. Kwa hiyo next time hii pia iwe fundisho kwa wasanii kwamba huyu anazunguka tu, yeye anachotaka ni kwenda mjini kwa kuforce.
Mimi hadi nakuwa Mkojani sikuwahi kumsema mtu yoyote. Kipindi mimi naanza kuna kina Kingwendu, kuna kina nani nani, sikuwahi kwenda kwenye media nikasema Kingwendu fulani fulani mtu mbaya mtu mbaya, sio, umenielewa? Lakini soko la sasa hivi la vijana hawa, anaamini yeye kwenda mjini ni kumsema mtu ili aweze kupata content. Wao wanashindwa kujitengenezea content wenyewe ambazo zitafanya nyinyi waandishi wa habari muweze kuwafuatilia pamoja na mashabiki. Kwa hiyo huyu amekosea, na iwe fundisho kwa watu wengine kwamba hivyo mnavyonisema naumia, na sheria zipo. Kuna siku tutakuja kuuza kuku, I mean ng'ombe kwa kesi ya kuku. Sasa kwa sababu mimi najua maisha ya wasanii tulivyo, siku utakuja kumtafuta mwanasheria utie hela mtu umpeleke mahakamani, wote mtabadilika, mtasema Mkojani vitu vidogo tu.
Uonekane baraa,
Mfano kama huyu hapa alikuwa nina uwezo wa kumfunga atoe ushahidi. Mimi ni balozi wa makampuni ya watu, unapoenda kunichafua kwenye media kama vile kunaambia vitu ambavyo haviko sawa, nikikushtaki utaweza kulipa?
utakuwa unamuonea.
Utaweza kuafford gharama ambazo mimi watu wananilipa kupitia bidhaa zao?
Mm.
Ni kwamba jibu zima unaona kabisa ni kijana ambaye anajitafuta, hawezi. Kwa hiyo hapa hapa pana funzo kwa watu, tuache hizo mambo. Mwanangu sio mzuri. Kwani ungenisema mazuri kwamba Mkojani ananisupport, Mkojani, kwani kungekuwa kuna ubaya gani? Kwa wewe unavyoona.